Wamona Asaka.
Tolea mbicha. Ndio maana washinda na kazi ukaniharibia mshahara.
Biashara napambana nayo.
Kamaliza mtaji.
Bofu. Bofu. Nigele USB basi. Nigele USB. Bofu. Sawa, rogo mzima.
Bwana Yesu ahimidiwe. Amen. Kwa kukomboa muda tutaenda na hotuba mbalimbali. Bwana Yesu ahimidiwe. Amen. Nina tangazo fupi mahali hapa. Ijulikane ya kwamba watu wa kurekodi si kila mtu. Tafadhali, si kila mtu. Watu ambao watakao rekodi mahali hapa wanafahamika na familia. Wewe ambaye haujatajwa, nikuombe radhi sana, zima kamera mahali hapa. Asante. Kama kwamba tunaenda na hotuba mbalimbali. Tunaenda na shuhuda. Tunaanza na familia, tufuata kijiji, kanisa. Kwa hiyo niombe tuweze kukomboa muda kulingana na majira. Familia karibu.
Benu migwechi miomolonge betuimanano ibasekiwa ulu bwana watushika.
Benu na mwami gwechi miomo nalo bale oni natenda nibo basobola batu bicho hunda mapichi. Hapana kila mtu ichwanoso ililo eba niyanji hunda mapichi. Mambo echi mtandao. Itu muchole chino sinima kupigana mapicha. Chikaribishe. Ninatenda nibo bana ba Babondo na mwami omo. Mambo mali mwana miomo ali ule muntu ulinti uno, ali muntu ushimongeza familia, ali muntu ushimongeze bonde mbobembe. Bale busi bana buchile tubamona. Kilinge na manga Babondo tapiti kama tumu ya uyu. Utumu uya wasona. Uyu sanga Babondo bashimwinga sanduku iya wabe a miombe. Mbo tutabili mwitabili. Ina be angeni. Uno wetu mwana. To une we kila nto unu sanduku na bitura ulu usimbi. Hapana pia waeti amtuma ombe. Shida bana ba Muninga bale mulilila umule Babondo. Maana tenda Babondo, ebi bichubela Babondo bikibo. Twaona msaada wenu wa maombi, utu eti mutu unine ibonde, enu abishilukandu, mingi na bashinyaka. Migwechi. Migwechi longo. Na kimalizia shiti kama sekretari banale ano, seke ale ano. Hono iseke baba Mumeninga, yaani bashinyaka bose bali munkando. Uli bamanda bashia Bulaya na kamati chao uwa. Kwa hiyo tunao mwana mwana huno bya nchantu ebashi muchwaenda makamati mabibonde. Benu na mwami gwechi, migwechi longo. Asante, mutu unine, bana babashinyaka batenda nibo, muba unine, benu Babondo bose. Amina.
Wabyatenda presida wetu wa imu y'abana bachunyaka inabayangene nibo tungwe bila bitu na biyengo yotu mitema betu bana bababondo tumwaza mambwitie chungu nge tuli na nguko ili mwitu mitwe benu miwechi sawa twaunda totende bibele bisatu ichangana nalamo anumbutwa netu katokokota nti mambaka atangotenda matendechi abalungwana.
Bwana Yesu asifiwe. Nami wechilunge niomo lotenda elungwani numbakibya salangwa. Hotuba fupi ya marehemu. Marehemu alikuwa akiitwa kwa jina ya Esambo Emoi Faizi, jina maarufu Jonkor. Baba wa marehemu anaitwa Emoi Faizi Mikechi wa jamaa la Bashimyaka Bashi Lukanjo, nyumba ndogo ya Alenga. Mama wa marehemu anaitwa Echa Msaba Lufuta wa jamaa ya Bashimyaka pia, nyumba ndogo au nyumba ya Ama Ilungu, nyumba ndogo ya Bashisomba. Elimu. Marehemu alisoma shule ya msingi Epe Amani AD. Pia marehemu alimaliza shule ya sekondari pa Fraternite F1 na kupata diplome d'etat section commerciale. Maisha ya ndoa. Marehemu alioa mke mmoja anayeitwa Sifa Sango Masumbuko wa jamaa ya Bashingendo. Marehemu ameacha watoto wawili, wote wa kiume. Kazi. Marehemu aliwahi kuwa mfanyakazi wa shirika la DRC hapa kambini. Tano, magonjwa. Marehemu aliumwa muda mfupi, alisumbuliwa na ugonjwa wa homa ya matumbo muda wa siku 4, na hicho kilichompelekea marehemu kutuacha. Jumla marehemu aliishi hapa duniani miaka 30. Mungu ampumzishe roho yake mahali pema peponi.
Benu miwechi tobale ya ili nibo twakanya benu bose bachwano iyanja lolusuku lwa kwanza mpaka lusuku lwa anachi. Eyo twaona nibo otumtemo muli neyo muzidishitumi ewo ibyangene na ibimuba babondo bibyo. Twawayo abele mbichanga byasoma mambaka hao nitenda nibo abana bulwachi bwa malaria typhoid bwaba batu bakama ikama lyobele naba nibo imanya lyania ulumbaka bibyo bya kilomo na bakila bamituo cha bang'anga bana tubwela alakini obumutumia mbitu bilenganya bizania na ibinasoma Yesu ashikala mbekalo lakini nyaki bayombele na omakozania bintu etongo takikwela obe ienu mkama watwa ulumbaka lwa busutwa ami obe alamo utuba male le ana na mamo ebyo na oyo wasalemboka eyo twalelo mule mubundi bibyo na mukochi bibyo ulumbaka betu balushinyaka tatuma bashile pabenu ila mwana wamba mwikolo. Mwana wamba mwikolo.
Eti milomo lunge na iyele etaele nibwe wakanya benu bose batu kusinyago yanja lusuku lwa kwanza yulela mpaka lolo lusuku na chino mango miele echa mwambaka wetu ano atuna tasi wa chichiko tusiku nitwamubula nibwe tuwambiche lwa kwanza mpaka lolo lusuku lwano nato.
Milamolo ile eshile nabinwa manga etemboka yetu ya GN yetu na mengemenge michiminya mwambaka wetu ishile nalondo na mto mosi uli na vivyo nimondikanya abantu bane ba GN omolo batumia iyanja lusuku lwa kwanza paka lono lusuku ishika twavotochi icho tusivyano pamoja na batu bose balya basi kushika twavotochi batusi iyanjalo yelo ano yacho tuburudisha yacho tuwaika obu na vivyo nimwendikanya timu ya je ule Marekani yatowezesha kwilesha lono luu lwa nduku yetu Isambo pamoja nalo ambaka bamo bakasi ya ntoa atusaidie. Hivyo nimuonda mwalwasoleano tunasakiele echa nduku yetu Isambo twachikana kila mtu yake sehemu twapate ile eanda bana bajee balebo ambaka banje ibate alono lusuku boka yalote ameshi miwechi miombo.
Kanisa, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nafikiri mengi tumekwisha kuyasikia. Mimi nimesimama kama mwalimu wake wa kanisa na tunayo mambo machache ya kuongea. Hotuba ya maisha ya marehemu. Marehemu tulimtambua kwa jina la Esambo Emoi, tukiwa tumempokea tangu 97 kwenye tawi letu la Beersheba au tawi la Jede. Alizaliwa tangu mwaka wa 1994 na kuanzia hiyo 97 aliendelea kuwa muumini wetu na tuliendelea kushirikiana naye katika shughuli mbalimbali za kiroho. Lakini ilipofika Jumapili ya tarehe 6 mwezi huu wa 10, kwenye muda wa saa 8 usiku ndipo tulianza kusikia habari za kuumwa kwake. Nilipigiwa simu usiku ya kwamba hali yake imegeuka, haiko sawa. Basi tukaanza kumwombea, lakini muda si mrefu ikapigwa simu nyingine ya kwamba ameaga dunia. Kwa hiyo habari ya ugonjwa wake kwa kweli kwa masaa mengi, na marehemu kabla hajakata roho aliweza kutengeneza maisha yake. Hilo ndo tumaini tulionalo, na ndio maana tunaamini ya kwamba tusipozimia mioyo, ipo siku tutakutana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi sisi kama kanisa tunamtakia safari njema, kwa sababu tunajua ni msafiri, na Mungu awabariki sana. Amen.
Barikiwe sana kwa hotuba. Kwa hiyo niombe chorus fupi kwa kumwandaa mnenaji aidha mhubiri wa siku ya leo. Chorus, karibu. Waimbaji hawapo. Bwana Yesu ahimidiwe. Ndiyo nafikiri kwa siku ya leo Kwa huyu ambaye
Da, makameramani mko wengi.
Sasa hivi watu hawajui mbinu za shetani kwa ajili ya maisha yao. Kanisa la Mungu linasema kile itwapo leo, acheni mabaya, acheni vitu vya kuiga, lakini watu hawasikilize, hawajui wanaenda wapi. Lakini huyu mwandishi akasema ya kwamba iko njia inayoonekana, iko njia inayoonekana kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Yote tunazovitenda vinatupelekea mauti. Umautini ndipo tunapokwenda. Tabia ambazo tulizo nazo zinatupeleka umautini. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana atuhurumie. Siku moja ninatoka kwenye masali, ilishakuwa ni saa 2 za asubuhi. Niliona mbele zangu kuna dada. Huyu dada amevalia nini? Suruali kama ya kwangu na kuchomeka kabisa. Basi na mimi niko nyuma yake, lakini alifika sehemu akasimama, akachukua simu yake akaanza kujiangalia, akaanza kugeuka, akaanza kugeuka, naye alikuwa anavimba kabisa, akaanza geuka. Sasa mimi ninataka nimfikie nimwambie anachokifanya. Akaniona, akaanza safari, akaanza safari, akaondoka. Bwana Yesu atuhurumie.
Nibosake moto nyine. Nongebi nababwela bope eko mateku. Nasubiria vichwa, yani wazazi hawa wanaanza fika.
Tuanze kwanza 10,000, wewe lako sio 10,000. Akupe lako nyingi.
Ayarudi mapema.
Ya nini? Sijakushika.
Nakudai sawa.
Asio unaona ni vunje bwana, wewe unaona nini wewe mwanamke?